Joshua Ng'ondya, kaimu meneja mamlaka ya udhibiti mbolea kanda, amesema kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe wameendelea kupambana na wale wote wanaofanya ubadhirifu katika mbolea hizo za ruzuku.
Kwa sasa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Songwe tupo katika operation ya kufuatilia wakulima ambao wamekiuka ule utaratibu wa utekelezaji wa mpango wa ruzuku, kwa sababu serikali imetoa mbolea za ruzuku kwa ajili ya kuwanufaisha wakulima ili ziende shambani, na hayo ndio matarajio ya Mheshimiwa Rais kwamba watu wakazalishe wapate tija na vile vile kwa ajili ya kujihakikishia usalama wa chakula. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara na wakulima ambao sio waaminifu. Sasa sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe tumeanzisha operesheni maalum ya kufuatilia wale wakulima wote ambao wanafanya ule ubadhirifu na wafanyabiashara, na hivi mpaka leo ninavyoongea kuna wafanyabiashara sita ambao wameshafikishwa mahakamani kwa kukiuka utaratibu wa utekelezaji wa mpango wa ruzuku. Sasa nitoe rai kwa wananchi au kwa wakulima kwamba serikali iko makini kupitia utaratibu wetu wa utekelezaji wa mpango wa ruzuku. Kuna mfumo tunaita tunatekeleza mpango wa ruzuku wa kidigitali. Kupitia huu mfumo hakuna kinachopotea, takwimu zote zipo kwenye system. Kwa hiyo mkulima akidanganya tunajua, mfanyabiashara akidanganya tunajua. Ndio maana kupitia huo mfumo mpaka leo hii tumeweza kuwabaini hao, na operation inaendelea. Kuna baadhi ambao tunaendelea kuwafuatilia ambao uchunguzi wake ukikamilika nao wanapelekwa mahakamani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara kufanya biashara kwa uaminifu, kwa sababu serikali imewapa dhamana ya kuwahudumia wananchi, kwa maana wapeleke huduma iliyo bora, kwa sababu serikali imeweka ruzuku na faida inayojitosheleza kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo hizi tamaa za kutaka kupata zaidi ndizo hizo zinapelekea kuanza kuhujumu utekelezaji wa mpango wa ruzuku. Kwa hiyo niombe wananchi wote wa nyanda za juu kusini na sehemu yote ndani ya nchi yetu ya Tanzania tufanye kwa uaminifu. Mheshimiwa Rais ametoa pembejeo ziwafikie wakulima tukazalisha, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo kwa hawa wafanyabiashara ambao tumeanza hiyo operation mkoa wa Songwe na sasa tunaelekea mikoa yote ya nyanda za juu kusini kuweza kuwabaini wale wote ambao wameenda kinyume na ule utaratibu. Kwa hiyo wewe usiseme hawajanifikia, ni muda tu haujafika, kwa sababu operation bado inaendelea. Tumeanza mkoa wa Songwe, tutafuata na mikoa mingine yote ya nyanda za juu kusini na nchi kwa ujumla, kwa sababu hizi task force zimeundwa maeneo yote kwa lengo kwamba tudhibiti ubadhirifu wa pembejeo kwa wakulima na pembejeo wakulima waweze kuhudumiwa vizuri ziweze kwenda shambani. Lakini kingine ni waondoe hofu wakulima, pembejeo zipo za kutosha na waende kwa mawakala ambako wanaendelea kuuza katika vituo vyao, watahudumiwa. Kwa hiyo kusiwepo na wasiwasi kwamba eti kwa sababu kuna baadhi wamekamata labda mbolea zitaadimika. La hasha, tuna vituo zaidi ya 180 kwa mkoa wa Songwe ambao vyote vinatoa huduma, na kanda kwa ujumla tuna zaidi ya wauzaji 852, wote hao wanatoa huduma kwa wakulima. Kwa hiyo mbolea zipo za kutosha, tuondoe hiyo hofu. Lakini kingine tuombe kwa wale ambao hawajajisajili waende wakajisajili katika serikali zetu za mitaa, katika ofisi za vijiji, ili waweze kupata namba zile za kununua mbolea, kwa sababu ubadhirifu mwingine unajitokeza unasababishwa na wakulima wenyewe. Unakuta mkulima mwingine serikali imesema aende akajisajili, hajajisajili. Sasa kikosa ile namba ya kununulia mbolea na mbolea zote ziko katika utaratibu wa ruzuku, ndio hao wanaanza kupelekea hiyo mianya ya udanganyifu. Kwa hiyo niombe wakulima wakajisajili, na watendaji wakulima wetu wakishafika kule kwenye ofisi zao wawape ushirikiano wa kutosha, wahuishe takwimu zao ili waweze kuhudumiwa zile mbolea za kwao. Asante.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.